Shida gani?
Kakako hayupo chumbani. Sijui atakuwa ameenda wapi.
Kwa hiyo unataka mimi nifanye? Usiwe unakuzuia usiongee hapo. Ila kwa unajifanya unaboboja kama kanda mbovu. Maana sijui unataka kumfaidisha nani.
Basupa. Naomba tushauriane basi. Nishakuwa na wasiwasi mimi.
Jinga.
Shukrani ya punda siku zote ni mateka. Hivi kwangu kulikosa nini mpaka unanisaliti? Au kosa langu kwako nini? Au sikulizishi? Ni mara 10 ungedeti mitaa ya jirani ili nisijue kulikoni kuyaleta mahusiano mundani na ndugu yangu mie. Poa, unachokitafuta utakipata, na sio kama mimi sijajua, naelewa kila kitu, najikaza. Mara mnatoa na auti kwa pesa zangu mimi, nikiondoka kazini, huko nyuma mnafanya mapenzi, mnatoa na auti kwa pesa zangu mimi, nikienda kazini, huko nyuma mnafanya mapenzi. Oh, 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 oh. Ndugu yangu, sio kama nimeridhika kwa kila unachofanya, umeamua kunizunguka, uendelea kufanya poa, unachokitafuta utakipata, na sio kama mimi sijajua, naelewa kila kitu, najikaza. Mara mnatoa na auti kwa pesa zangu mimi, nikiondoka kazini, huko nyuma mnafanya mapenzi, mnatoa na auti kwa pesa zangu mimi.
Mwanao. Mwanao. Mbona unalala chini wakati kitanda kikubwa kile?
Kwa hiyo Tausi, umeamua kutembea na kaka kama kulipiza kisasi, si ndio?
Basupa, sina muda mimi kuongea na hilo swala. Sijui unanielewa? Sina kabisa, yani sio leo wala kesho. Sina muda kuongea na wewe abadan. Naomba ujiheshimu kama ninavyokuheshimu Basupa. Alafu sio kila unapotaka kutia uzi katika tundu la sindano lazima upake mate. We vipi wewe? Leo nimekusamehe. Ila utakapokuja kurudia kufanya kama hicho ulichokifanya leo, utajua kwa nini maji ya ugali hayaogi. Nipishe mimi.
Tausi, unaenda wapi?
Basupa, hivi wewe ni kipi ambacho ukielewi? Nimetoka kukuambia nini pale? Sitaki kuzungumza na wewe kitu chochote Basupa, uelewi nini? Alafu hata kama ukinikuta mimi pale natoka na damu, achouzika damu, sina hata mtu wa kunisaidia. Sitaki uniulize wala sitaki uniguse. Kipi ambacho uelewi hapo? Acha shobo. Baharini waogi na koko.
Sawa Tausi, lakini unaenda wapi?
Mwalimu wako alipata tabu sana. Ila tambua tu, hata basi lijai vipi, dereva hakosi siti.
Una taarifa za kuondoka Tausi hapa nyumbani?
Ndio.
Mbona unajibu kama huna wasiwasi wowote? Na sio kawaida yako.
Ni kawaida tu. Vipi, kuna jingine?
Ndio, wengine lipo. Kipindi Tausi anaondoka, kaondoka na baadhi ya viatu vyako na nguo. Unalifahamu hilo?
Ndio, nalifahamu. Hivyo vitu vyote ambavyo umemkuta navyo nimempa aende navyo kijijini kama zawadi, na sioni kama kuna tatizo lolote mimi kumpatia hizo.
Mume wangu, ni kwa nini unachukua maamuzi bila kunishirikisha? Yaani mpaka unafikia kumpa mtu viatu na nguo na mimi sifahamu.
Kwani kuna siku yoyote ambayo umewahi kunishauri kitu mpaka utake nikushirikisha? Binti ambaye nimeishi naye miaka mingi sana, tumeishi kwa amani na upendo, nashindwa kumpa zawadi apeleke kijijini kwao, alafu nataka eti mpaka nikushirikishe unishauri. Utanishauri kitu gani mimi? Endelea kuhema.
Tausi kaondoka. Kwa hiyo ni muda wangu wa mimi na wewe kujinafasi.
Hivi wewe ulianza darasa la kwanza au ulianza memkwa?
Kwa nini?
Yaani mpaka hapo tu unanizilishia dhahiri kwamba wewe ulianza memkwa na si darasa la kwanza. Yaani nakuuliza na wewe unaniuliza. Inaonyesha jinsi gani akili yako haina akili. Yaani ni msaulifu kama kuku.
Kwa hiyo mimi kukwambia hivyo ndo unanitoa akili kiasi hicho?
Ndiyo. Kwa sababu Tausi leo asubuhi ameondoka. Na sio ameondoka tu, ameondoka na vitu vya mume wako. Lakini wewe hilo hata uwazi. Pili, kaka hana hata wasiwasi. Na hali ya kuwa amemlipa Tausi hela ya kufanya kazi ya mwaka mzima na amemwacha tu aende. Yote tisa. Kilichotokea jana usiku chote Kaka amekisikia, lakini hajakuuliza wewe wala hajaniuliza mimi. Amekaa tu kimya. Hilo pia nalo uliogope. Aya, tatu na kubwa. Jana wakati unamtafuta mume wako alikuwa chumbani kwa Tausi. Kimefanyika nini? Sijui. Wewe pia haujui. Eh? Na kaka alishakataa hili swala. Alisema endapo likijirudia kitu ambacho atakifanya atakuja kupewa kesi. Au umesahau siku zile kwenye kikao? Ah, unakuja unanikisa. Akitukuta hapa. Mbona unakuwa kama una akili humu? Unashinda kujiongeza.
Ni mara 10 ungedeti mitaa ya jirani, ili nisijue kulikoni kuyaleta mahusiano mundani. Na ndugu yangu mie poa, unachokitafuta utakipata, na sio kama mimi sijajua, naelewa kila kitu najikaza. Mara mnatoa na auti kwa pesa zangu mimi.
Basupa,
Na!
kuja
Shikamoo.
sasa. Naomba uipeleke hii kwa Mangi, sawa? Maelekezo mengine anipigie simu. Fanya haraka. Mama, hiki ndio chumba ambacho utakuwa unapumzika, sawa?
Sawa.
Yeah, najua kwamba sio kizuri sana, lakini pia sio kibaya, eti eh?
Ni pazuri, hamna shida. Pazuri.
Sawa. Mama,
Ndio baba.
karibu sana nyumbani. Kuwa na amani.
Asante sana baba. Nashukuru.
Walda, tutakuwa na mama na atakuwa akifanya shughuli zote ambazo alikuwa akifanya Tausi, na nafikiri kwa sababu Tausi hayupo, nafasi yake itachukuliwa na mama. Atafanya kazi na sisi mpaka pale hela ya Tausi niliyomlipa itakapofika kikomo.
Mume wangu, mbona tujakaa tukaliongelea hili? Yaani unachukuaje maamuzi bila mimi mkeo kufahamu? Eh? Ndio tunavyotaka tuishi humu ndani.
Sasa Walda, tokea lini ukinishauri? Kuna siku yote ambayo umewahi kunipa ushauri? Hmm? Mama, karibu sana, karibu sana. Jisikie huru, jisikie uko nyumbani. Kwa hiyo kwa ukiendelea kufanya shughuli ndogo ndogo ambazo Tausi alikuwa akizifanya.
Asante, nashukuru. Hamna shida na imani nitafanya kazi zangu kwa uaminifu.
Sawa.
Kwako nini au sikulizishi? Ni mara 10 ungedeti mitaa ya jirani, ili nisijue kulikoni kuyaleta mahusiano mundani. Na ndugu yangu mie poa, Ukitafuta utakipata, na sio kama mimi sijajua, naelewa kila kitu, najikaza. Mara mnatoa na auti kwa pesa zangu mimi, nikiondoka kazini, huko nyuma mnafanya mapenzi, mnatoa na auti kwa pesa zangu mimi, nikienda kazini, huko nyuma mnafanya mapenzi.